Habari, karibu Caro's Kitchen. Na leo nawaletea recipe simple sana jinsi ya kutengeneza peanut butter. Kama mgeni subscribe, na kama unapenda video hii basi like. Na mahitaji yako utatakiwa uwe na karanga, hizo ni karanga robo nimeziosha, na kama utapata hizi ndogo ndogo ni nzuri zaidi, kama pia kubwa ni sawa. Utazikaanga, mimi nitatumia oven kutokana na muda, basi ukitumia moto tumia moto mdogo mdogo. Na zikisha kauka kama hivyo, basi utaanza kuengua maganda. Hakikisha hujaunguza karanga zako. Narudia tena, kama unatumia mkaa basi tumia moto mdogo mdogo sana. Baada hapo utatoa maganda yote, hakikisha umetoa maganda yote ili peanut yako isiwe na mabakabaka. Na baada ya hapo basi utaweka kwenye blender. Hakikisha umeweka kwenye blender yako, anza kuweka mahitaji yako mengine. Narudia, kama umependa video hii basi like na ukomenti maoni yako. Baada ya hapo utaanza kusaga kidogo kidogo, na mafuta yanasaidia blender yako kutotumia nguvu sana. Kama mnavyoona peanut yetu inasagika taratibu sana, lakini kwa uzuri. Baada ya hapo ikiwa laini kama hivyo, basi utachukua asali, na asali inasaidia kufanya peanut yako ikae muda mrefu kwa sababu pia ni preservation, lakini inaongeza testi. Na utachukua chumvi kidogo na utaanza kusaga tena kwa dakika moja. Na baada ya hapo basi peanut yako itaonekana kama hivi na inanukia vizuri sana. Ukiona imefika stage hii iko tayari, na utakoroga kama mnavyoona, nyepesi sana na ni tamu sana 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 kwa mboga, mkate na kitu chochote unachopendelea kukitumia. Baada ya hapo basi utachukua kopo lako ambalo utatuhifadhia, na mimi napenda kutumia vinegar kwa sababu makopo yangu nimeosha kawaida, ili tu bakteria wale wasiweze kuingia kwenye vitu vyangu. Baada hapo nitachukua peanut na nitaweka vizuri kwa uzuri kabisa. Peanut yetu inapendeza hata kwa macho. Na baada hapo itakuwa tayari, na hakikisha umefunga vizuri sana, umekaza, na utatumia kwa familia mahitaji mbalimbali. Utahifadhi kwenye friji ama sehemu tu ya kawaida. Peanut yako iko tayari na unaweza kufurahia na familia yako. Asanteni sana na karibuni tena.